Naam, hatimaye dakika 90 zimetamatika. Kama SHABIKI wa Yanga, tathmini ya mchezo umeuonaje?
Tathmini ya mchezo imekuwa mzuri, imekuwa mzuri kwa upande wetu na kwa pande zote mbili, na kwa mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri. Ya Dodoma wamecheza vizuri, wamecheza vizuri, isipokuwa kwamba mkubwa anabakia kuwa mkubwa tu, na mpira unakuwa dakika 90 na sio kucheza vizuri. Asilimia kubwa mpira utikisike ndani ya nyavu, na sisi ndio tunachokifanya kwamba tumecheza vizuri na pia mpira umetikisika ndani ya nyavu. Hata mechi ya Kagera tulicheza vibaya, lakini sisi tulichokifanya, wachezaji wetu walichokifanya kwamba mpira kutikisa nyavu, na ikawa hivyo hivyo. Pia sasa tunaendelea kusonga mbele. Nadhani tuko juu, tunaongoza ligi na mshambuliaji wetu Fiston Kalala Mayele bila haiana amecheza mechi chache kuliko wachezaji wote ambao anaoshindana nao kwa ufungaji, lakini yeye anaongoza. Mimi naamini kwamba baada ya michezo miwili ambao kuna watu wanaongoza, naamini mwaka huu Fiston Kalala Mayele zile goli 20 ambazo nasema kwamba walifikia kina Hamis Tambwe, kina Hamis Kiiza, hakika nadhani mwaka huu pia anafikisha idadi hizo za magoli.
Kwa jinsi upinzani ulivyo ama ligi inavyokwenda, unahisi Fiston Kalala Mayele kweli anaweza kuja kuchukua kiatu cha dhahabu?
Mimi nasema bila shaka, bila shaka kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 100 bila kubakisha nukta, Fiston Kalala Mayele ana nafasi kubwa, ana nafasi kubwa ya kufunga hayo magoli ambayo 20 na kuchukua kiatu cha dhahabu. Fiston kwamba mwaka jana kulikuwa na mipango, baadhi ya waamuzi walipewa maelekezo nadhani na viongozi ambao wanaopanga waamuzi kwa Fiston Kalala Mayele, Yanga ichukue ubingwa, lakini Fiston Kalala Mayele asichukue ubingwa wa ufungaji bora. Lakini kwa mwaka huu nadhani kwamba mipango mikakati imefanyika au inafanyika ndani ya timu, na huwa kwamba huwa stand time hakuwa hataki kufunga, imradi watu wapate nafasi za kuongea, lakini amepata nafasi za kufunga kwamba watu wamezimwa midomo, na naamini kwamba ataibuka kwa mfungaji bora msimu huu Fiston Kalala.
Kipindi cha kwanza cha mchezo Yanga mlionekana kama mnacheza kwa pressure hivi. Unahisi kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya mcheze vile? Wakati kwamba mkiangalia nafasi iliyokuwepo kwenye msimamo wa ligi kati ya Dodoma na Yanga, Yanga mpo juu. Pressure hili ilisababishwa nini?
Unajua sasa hivi kila timu inapokutana na Yanga wanataka wavunje rekodi ya Yanga. Kila timu inakutana na Yanga wanataka kuvunja rekodi ya Yanga. Kwa hiyo timu nyingi zinaingia kwa asilimia kubwa kupambana ili kuvunja rekodi ya Yanga. Basi kwamba wasipofungwa basi wazani, wasipofungwa basi wapate hata sare. Lakini hilo pia naona uongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kwamba wanaelewa nini tunachokitaka wananchi, na hicho ndicho wanachokifanya kwamba kwa kila mechi wanaweka mpira ndani ya nyavu na sisi tunaendelea kusonga mbele.
Kutokuwepo kwa Bernard Morrison, yani Kibangala sambamba na Farid Musa, kiasi gani ambacho Yanga wameathirika kwenye mchezo wa leo?
Sisi hatuna timu ya mchezaji mmoja. Hatuna timu ya mchezaji mmoja. Mimi naamini kwamba Aziz Ki hayupo, nadhani mechi ya tatu timu inapata matokeo. Leo Bangala hayupo, haya Fes nani huyu Faridi Musa hayupo, timu inaendelea kupata matokeo. Kesho usishangae ukamkuta hata Kibwana hayupo, hata Jobu hayupo, timu ikaendelea kupata matokeo kwa sababu kwamba ina wachezaji bora. Naona umeona pale amefanyika sababu kwa Mwamnyeto kuumia, kupata injury kutoka na mtoto yule kaingia Baka, unaona anacheza vizuri. Nadhani bila shaka Yanga haina tegemeo kama upande wa pili ambaye inategemea mchezaji mmoja, kwa sababu kwa inategemea mchezaji mmoja zilikuwa kelele. Mchezaji mmoja wao karudi, uliona mechi iliyopita amepata matokeo mazuri. Niliongea hapa siku hiyo kwamba Simba bila Chama hakuna football ya Simba. Simba bila Chama hakuna Simba. Simba bila Chama hakuna ushindi. Lakini baada ya Chama kurudi, nadhani uliona vitu alivyofanya Fiston nani.
Siku hizi wanasema Simba bila ya Boko bado haijawa Simba. Imekaje?
Si kweli, si kweli. Simba bila Boko, Simba itaendelea kuwepo, ila Simba bila Chama hakuna Simba, hakuna ushindi, hakuna football ya Simba. Yes.
Aliweza kufanya mapinduzi kwa maana kwamba aliweza kualipia ile hatiki ambayo amefanya Fiston Kalala Mayele.
Nasema hatiki, mimi nasema hatiki, kapiga hatiki Boko, watu wanasahau, lakini mimi nasema mimi kama mimi nilistahili kabisa ile hatiki ile nimpe Chama. Chama alicheza vizuri sana, na nadhani siku hiyo nilikwambia kwamba ni mchezaji gani wa Simba anaweza akaingia katika kikosi cha Yanga, nikakwambia Chama anaweza akaja kuwa spare tairi, na alivyorudi nadhani uhakika uliupata. Nadhani uhakika uliupata kwamba alicheza vizuri akatoa assist mbili na hata goli la tatu ambao Simba walipata ambao au katika zile goli nne Chama alifanya kazi kubwa japo assist ya kutoa yeye. Lakini kama watu watatizama marudio ya ule mchezo, Chama ni mchezaji mzuri, Anaweza akaja Yanga pia akatusaidia kwamba tairi moja ikipata pancha basi yeye pia akaingia kama la vifo vile ambayo inapotembea basi spare tairi nyuma ikosekane. Yes.
Hatimaye imekaa kileleni kwenye pointi 29 na magoli kama 10 kadhaa hivi. Unahisi tunakwenda kushuka lini ama nani ambaye huenda atakuja kuifunga Simba, funga Yanga?
Mimi nasema kushuka kwa Yanga kuwa nyuma ya michezo ndiyo kushuka kwa Yanga. Kuwa nyuma ya idadi ya michezo ndiyo kushuka kwa Yanga. Lakini kuwa idadi ya sare sawa au wao wamezidi mchezo mmoja, Yanga haiwezi kuwa nyuma kwa kuongoza ligi nasema.
Watu wanasema mpira unadunda, unakubali unakataa?
Mpira unadunda. Ni sahihi kabisa, mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Sio kwenye maji na wala sio kwenye mchanga wa big soka.
Kama unakubali mpira unadunda, kwa maana kwamba hakuna timu duniani ambayo haijawahi kufungwa, unakubali unakataa?
Mimi nakubali moja wapo. Mimi nakubali moja wapo.
Mathalan ikitokea siku Yanga itafungwa, unahisi itafungwa na nani?
Mimi nasema kwa msimu huu wasubiri sana. Wasubiri sana. Wasubiri sana kwa msimu huu. Mimi nasema bado mechi moja tufikie rekodi ya Arsenal. Bado mechi hii labda watu hawajui. Mimi naamini mechi inayokuja nadhani sijui kama itakuwa na Namungo, Benjamin Mkapa pale Paso au itakuwa na, lakini nadhani itakuwa hivyo. Mimi nasema hachomoki Namungo. Hachomoki Namungo na tutarajie kile kifurushi kile kitapatikana, kwa sababu nadhani sijajua ndugu yangu Faisal, unaona katoka kwa sababu ya injury. Sijajua kama atakuwepo au injury zitaendelea, lakini kama injury zitaendelea ujue kwamba pengo la Faisal hayupo na sisi hatutegemei mchezaji huyu Aziz Ki anarejea. Wakae walijua kwa sababu hana kadi, adhabu yake kashamaliza, watakiona cha mtema kuni. Wakicheza faula, magoli ya faula yatapatikana. Wakicheza mpira, magoli Fiston Mayele atatikisa nyavu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante.